Usajili wa Azam FC wamechukua nao Zouzoua.
Niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba, msiba mzito sana, kwa sababu kama unamtamani Pacome Zouzoua, wewe njoo tu pale Salamanda Tower au makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, njoo uzungumze na rais wa Yanga, tufanye biashara, kwa sababu kama Mzize Clementino muuza nguo ni bilioni 2 huko inaenda mpaka bilioni 5, manake inaenda mpaka bilioni 5.
Azam wao. Bilioni 2.
Mazungumzo watu tunayafikiria mpaka tukiingia robo nusu, gharama inazidi kupanda Clement Mzize. Kwa hiyo
Lakini na sema bilioni 20 isemaje?
tukifika kwa Pacome, Bakhresa inabidi auze mali zake zote.
Sasa mbona mjamuongeza mkataba mpaka hivi sasa?
Wewe nani kakwambia Pacome hajaongezwa mkataba?
Watu wanasema, sikia wachambuzi wanaongea.
Achana nao watu ambao wanakwambia uongo.
Lakini hapa nimekutana na mtu sahihi sasa hizi. Mwenye timu yake, mwenye mchezaji wake.
Pacome Zouzoua ni mali ya Yanga na ataendelea kuwa mwananchi kwa season zaidi ya 3 mbele.
Kwa watu wanaendelea kupata shida.
Watapata tabu, wataenda kusajili majina tu ya kina Zuzu Zuzu, sio Pacome Zouzoua. Kumpata Pacome Zouzoua sio kitu rahisi Sheikh, sio kitu rahisi hata kidogo. Kwa hiyo wakae wakijua. Nimewaona madunduka wanatumia chance ya kutaka kumfananisha Pacome Zouzoua na mpanzi wao ule mpanzi sijui yani lengo tu na wao wajisikie fahari kwamba na wao wana Pacome.
Elia Mpanzu.
Hilo ni jambo ambalo haliwezekani.
Lakini na nyesi mmeshusha Ikangalombo.
Ni kwamba hilo jambo haliwezekani kumkompea Pacome Zouzoua na galasa kama lile. Lile ni galasa hilo ya mpanzi, si mpanzi. Ni galasa galasa galasa. Unamkompea na Pacome Zouzoua. Mradi tu ujisikie raha kwamba na wewe unaye Pacome. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Lakini hawa wanao wakaenda kulitafuta make hawa wachamazi wameenda kutafuta kibaka wa Mbande. Wameenda kutafuta mkabaji, si muuni, si msira gani yule.
Sasa Zouzoua.
Naye wakamuita Zouzoua. Yule sio Zouzoua, yule ni Zuzu.
Na wamemtambulisha usiku ule.
Yule ni Zuzu, ana utindii wa ubongo. Haiwezekani Zizu Pacome. Neno Zizu, yani unajua ile Zuzu ni very cost, lakini ukikipeleka Kifaransa ni Zizu, Zinedine.
Zidane Zizu.
Anawezaje akawa beki?
Ngumu.
Eh?
Mafundi, hamna fundi ana.
Yaani fundi uitwe Zizu afu uwe beki. Au wewe ushasikia kwenye mpira yani mtu akasema yeye ni beki wa kati afu akaitwa yeye anajiita Messi?
Hakuna hiyo.
Eh?
Hiyo hakuna.
Au Ronaldo Dilima, mtu anacheza center half afu anajiita Dilima. Au ucheze striker afu useme mimi naitwa Kafu.
Kitu hakiwezekani.
Hakuna Zouzoua ambaye ni beki shehe. Hakuna. Yule ni Zuzu.
Kwa hiyo tunamaliza kusema yule ni
Yule ni Zuzu. Ana utindii wa ubongo namna hii.
kwa hiyo Azam imekula kwao.
Pale wamelamba jike badala dume, wasubiri mimba.
Wasubiri.
Mimba.